It's TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.
Karibu tena ndugu mtazamaji wa TZ Spy TV kwenye siku nyingine. Hii ni siku ya Alhamisi tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2022 na kuja tena kusomea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo, nikianza moja kwa moja na gazeti la Mwananchi. Kama unavyoona, kichwa cha habari cha kwanza kinasema kwamba ndani ya habari polisi wahusishwa na matukio ya ukeketaji, ukurasa namba 6 kuna taarifa zaidi kwenye gazeti lako la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Samia amesema kila nikiamka sauti ya JPM inasema malizia miradi. Ya habari zaidi pia unaipata kushika gazeti lako hili la Mwananchi kwenye ukurasa namba 2. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kesi ya kina Mbowe utata mashahidi kuugua kizimbani. Wakili utetezi apinga hairisho adai anakwepa kujibu maswali. Marumbano yaibuka, jaji aamuru aendelee leo awe na uthibitisho kuonyesha kuumwa. Habari zaidi pia unaipata kwenye gazeti la kweli la Mwananchi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba muunganiko wa Dr. Tulia na Zungu gumzo. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 3 ya gazeti lako hili la Mwananchi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti ya Mwananchi inasema kwamba unaonaje ukipata habari za kesho leo. Habari zaidi unapata kwenye gazeti hili la Mwananchi. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Mwanaspoti. Hili ni gazeti la kata kiu ya michezo na burudani. Habari ya kwanza inasema kwamba Morrison aomba radhi, Simba wakausha. Wachezaji wa Simba wa hapa Bwalya Inonga wafunguka. Pablo amesema kila mtu afunge. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Kaseja auzwa Simba kimafia. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 10. Yanga ndio ilianza kumnyemelea, ndio maana Simba amefanya hivyo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Simba versus ASEC ni Jumapili Februari 13 saa 10 jioni kwenye uwanja wa Mkapa. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kwenye EPL Alhamisi ni Liverpool inashindana na Leicester saa 4 na dakika 45 usiku. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Kweli la Mwanaspoti inasema kwamba Ralph Arnold Hill United. Habari zaidi unapata kwenye kurasa namba 18. Habari kubwa nyingine inasema kwamba krosi za mabao za rudi Yanga SC, Nabi Kicheko, Diarra bado moja. Habari zaidi unapata kwenye kurasa zako za ndani ya gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine ya Yanga inasema kwamba inabeba ndoo ya bara hivi. Habari zaidi pia unaipata ukishika gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti jipya linaloshika hapa ni gazeti la Zanzibar Leo. Habari ya kwanza inasema kwamba Samia kushuhudia utiaji saini wa miradi ushirikiano Tanzania na Ufaransa. Habari zaidi unapata ukishika gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari nyingine inasema kwamba Waziri Tabia amesema maofisa habari wajibikeni, asema wananchi wanahitaji taarifa kwa wakati. Habari zaidi unapata kwenye gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari nyingine inasema kwamba kasimamieni nidhamu kwa watumishi, hiyo maneno ya Haruni. Habari zaidi kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti la kweli la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba raia wa kigeni mbaroni kwa kushawishi rushwa. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la Uhuru. Habari ya kwanza inasema kwamba ajali bodaboda zahusishwa ugonjwa wa kifafa nchini. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Uhuru, kweli daima. Habari nyingine inasema kwamba Rais Samia ziarani Ufaransa na Ubelgiji, kurasa namba 3 kuna taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba shahidi kesi ya kina Mbowe augua kwenye ukurasa namba 7 wa gazeti lako hili la Uhuru utapata taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Rais Samia azidi kupaisha Dodoma. Azindua ujenzi wa barabara ya kilomita 112.3 ya mzunguko itakayo ilifungua jiji hilo kiuchumi. Ahidi kutekeleza maono ya mtangulizi wake Dr. Magufuli kuhusu makao makuu ya nchi. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 2 ya gazeti lako hili la Uhuru. Habari kubwa nyingine inasema kwamba DC Jokate amsimamisha kazi ofisa maendeleo. Kwenye ukurasa namba 2 kuna taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Dr. Mpango ateta na rais benki ya AfDB. Ukurasa namba 2 kuna taarifa na namba 3 utapata taarifa zaidi. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Majira. Habari ya kwanza inasema kwamba kasi ya mauaji yaibua Mgeja, haimiza uvumilivu. Kurasa namba 2 ya gazeti lako la Majira, gazeti la Uhuru la kila siku, utapata taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba serikali yatoa onyo matumizi ya mitandao. Kurasa namba 3 kuna taarifa zaidi. Habari nyingine inasema Korea Kaskazini ya jigamba kuitikisa dunia. Kwenye ukurasa namba 19 kuna taarifa zaidi ukieni gazeti lako hili la Majira. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Halima Mdee aibuka kwa Mbowe kivingine ni kuhusu kesi ya ugaidi iliyomkabili, ashauri mambo mawili, akumbushia shauri la mashehe na Uamsho, apongeza serikali kwa kufanya marekebisho. Kurasa namba 4 taarifa zaidi utaisoma kwenye gazeti lako la Majira. Habari nyingine inasema kwamba RC Kafulila hakuno ufaulu wa darasa la 7 na kidato cha 4. Habari nyingine inasema kwamba mawakili wa Mbowe wazidi kutoa kibano. Kurasa namba 4 kuna taarifa zaidi kwenye gazeti lako hili la Majira. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Nipashe, inasema mfumo kuondoa watoto mitaani sasa waja rasmi. Ni kwenye gazeti lako hili la Nipashe ukurasa namba 3 kuna taarifa zaidi kutoka kwa waziri Gwajima. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Haaland sasa atajwa kumrithi Mbappe PSG. Habari zaidi unaipata kwenye gazeti lako hili la Nipashe mwanga wa jamii. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Samia anasema anasikia sauti ya Magufuli, asema kila ninapozindua miradi anakumbusha mambo aliyoyaasisi. Kurasa namba 2 taarifa zaidi kwenye gazeti lako hili la Nipashe. Kubwa nyingine kwenye gazeti la Nipashe inasema kwamba shahidi kesi ya Mbowe augua kizimbani, kesi ya ahirishwa. Ukurasa namba 2 taarifa zaidi. Yaliyomo ni Mabula ataja kipaumbele baada ya kiapo kwenye ukurasa namba 3. Ukurasa namba 4 kuna habari ya Mbaroni akidaiwa kutaka kumhonga waziri. Habari kubwa nyingine kwenye ukurasa namba 4 gazeti lako hili la Nipashe inasema kwamba ripoti ya CAG yawaweka matatani. Habari kubwa nyingine pia inasema tahadhari maambukizi ya uviko Dar es Salaam. Kwenye ukurasa namba 3 utapata taarifa zaidi. Kwenye habari ya michezo ya gazeti lako la Nipashe inasema kwamba Pablo ashtukia Aseki aisoma aionya Simba. Ukurasa namba 24 utapata taarifa zaidi. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Jamvi la Habari. Habari ya kwanza inasema kwamba wabunge wawasha moto Ngorongoro, wacharuka bungeni kuinusuru hifadhi kwa kuokoa maisha ya maskini wa Kimasai, wafunguka mazito kuifichua hujuma za nchi jirani inayotumia wanaharakati na wafanyabiashara, wabunge na matajiri kuua hifadhi hiyo. Habari zaidi unapata kwenye ukurasa namba 3. Inazidi kusema kwamba wafunguka mazito kufichua hujuma za nchi jirani inayotumia wanaharakati, wafanyabiashara na wabunge kuua hifadhi hiyo. Waitaka serikali kuinusuru Ngorongoro kwa kuanza kuainisha wananchi wanaotaka kuhama kwa hiari na kupeleka bungeni mswada wa dharura kuokoa Ngorongoro. Wasema mwaka 2018 wananchi ndani ya hifadhi waliugua kipindupindu mwaka mzima. Maulidi Kitenge kwenye Jamvi la Habari wawerejea bungeni. Habari kubwa nyingine nasema kwamba Majaliwa amesema rais ametoa maelekezo kukutana na wananchi wa Ngorongoro. Habari kubwa nyingine kwenye Jamvi la Habari inasema Rais Samia amesema nasikia sauti ya Magufuli kuhusu miradi. Haidi kuwa atahakikisha amekamilisha mawazo yote yanayoanzishwa na mtangulizi wake. Aweka jiwe la msingi ujenzi wa barabara ya mzunguko wa nje wa jiji la Dodoma kilomita 112.3. Habari kubwa nyingine nasema kwamba Lusinda amesema mbwa wa wema Manunu aibuka Ngorongoro.
Habari zaidi unaipata kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Habari nyingine inasema kwamba wabunge CCM wampa baraka zote Zungu unaibu spika. Hili ni gazeti lako la Jamvi la Habari. Kishika gazeti lingine ni gazeti la Jiji linaanza na habari ya michezo, inasema kombe mzuka mwingi kimataifa. Kapombe mzuka mwingi kimataifa, ukurasa namba 20 ni habari zaidi. Habari nyingine inasema kwamba anwani za makazi zitakomesha uhalifu wananchi, ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Jiji. Sauti mpya Tanzania ina habari zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Ditopile amesema Rais Samia anawanyosha walio mbeza, ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako hili la Jiji utapata taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mvua kubwa za leta maafa Kilimanjaro, kwenye ukurasa namba 5 kuna taarifa zaidi ndani ya gazeti lako hili la Jiji. Habari kubwa nyingine inasema kama Dr. Gwajima amesema ukosefu wa malezi chanzo watoto kukimbilia mtaani, kwenye ukurasa namba 2 gazeti lako la Jiji kuna taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba waziri Ndumbaro aonya wanasiasa kuvamia maeneo ya wazi. Hili ni gazeti la Jiji. Gazeti lingine analolishika ni gazeti la Sports Extra, ni uondo tu. Habari ya kwanza inasema kwamba kigogo Yanga uweka mezani mkataba wa Morrison. Habari kubwa nyingine inasema kwamba beki apewa siku 3 Yanga. Habari nyingine inasema kwamba ni zaidi ya umafia, Simba ya zinasasiri za ASEC Mimosas, beki afichua udhaifu wao, Pablo anacheka tu. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti yako la Sports Extra, ambao habari nyingine inasema kwamba Simba versus ASEC ni Jumapili saa 10 kamili jioni. Habari kubwa nyingine inasema kwamba bosi Simba mpiga mkwara mzito CAF. Kuna habari kuhusu mechi. Mechi ya kwanza ni ya Liverpool ikishindana na Leicester leo Alhamisi saa 4:45 usiku. Mechi nyingine ni ya Wolves na Arsenal ni siku ya leo leo saa 5 usiku. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari ya kwanza inasema kwamba Rais Samia kufanya ziara Ufaransa na Ubelgiji kwenye ukurasa namba 1 namba 2 kuna taarifa zaidi. Kwenye habari ya michezo kwa gazeti la Tanzania Leo inasema kwamba wabunge kunogesha Simba na ASEC Mimosas, ukurasa namba 24 kuna taarifa zaidi kwenye gazeti lako hili la Tanzania Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba uzinduzi wa miradi waliombeza Samia waumbuka. Maeleno ya Ditopile anasema kwamba akosho uzinduzi barabara ya mzunguko. Rais Samia asisitiza utunzaji miundombinu, apongezwa kwa kutekeleza ilani ya CCM. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Tanzania Leo. Habari kubwa nyingine kwamba inasema kwamba ATCL fanyeni mapitio ya nauli, ukurasa namba 3 kuna taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Tanzania Leo inasema kwamba Samia amwapisha waziri wa ardhi Dr. Mabula, maeneo yote ya uwekezaji nchini kutambuliwa, ukurasa namba 2 kuna taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mvua ya ua na kubomoa nyumba 20 Kilimanjaro, ukurasa namba 3 kuna taarifa zaidi. Habari ya gazeti la mwisho nililonalo, habari ya kwanza ni gazeti kwanza la Tanganyika. Habari ya kwanza ni kuhusu kesi ya Mbowe, shahidi wa serikali ya ugua kizimbani, kwenye ukurasa namba 4 gazeti lako hili la Tanganyika utapata taarifa zaidi. Habari nyingine ni ya michezo, inasema kwamba soka la Afrika ni hila za vipimo vya corona, ukurasa namba 24 kuna habari zaidi kwenye gazeti lako hili la Tanganyika, ukweli, uhakika na uthubutu. Ukurasa huu wa mbele, habari kubwa nyingine inasema kwamba Samia atia mguu mkataba bandari Bagamoyo, ukurasa namba 2 kuna taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mtikisiko mfumuko wa bei wa paa wafikia 4.2, ukurasa namba 3 kuna taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Chadema na Zitto Kabwe litakufa jitu, ukurasa namba 5 kuna taarifa zaidi. Usisahau kusubscribe ndugu mtazamaji kwenye hii channel yako pendwa uende kupata taarifa kwa uharaka zaidi.